Maana kama wewe damu yako ni hivyo, ina maana baba asingefanya hivyo, mama angekuwepo na wewe ungeenda kwa mganga, labda mganga akakwambia labda umtoe mama yako, ina maana ungefanya hivyo kama unaona ni sahihi baba kufanya hivyo.
Ningefanya mimi kumtoa mama kwa sababu rafiki yangu kaweza, na kama unavyoona na maisha mazuri. Umeona, rafiki yangu ana maisha mazuri, tukaweza kumtoa mama yake. Na hata kama nisiposema nisimtoe mama, kifo unajua kimeumba. Mwisho wa siku mama atakufa tu na mtoto ataendelea kuwa nini? Maskini. Kwa hiyo ningetoa tu, so hivyo.
Kijana miaka ngapi?
Na miaka 20.
20, miaka 20, lakini kwamba ulikuwa tayari kwa sharti lolote kwamba mama hata kifa ni sawa.
Mimi nilikuwa tayari kwa sababu unavyosema hata usimtoe mtu, umeona? Usimtoe mtu labda atakuja mwisho wa siku atakuja kufa tu.
Leo tena tupo na kijana ambaye tunamwona hapa mbele. Hakika tunafanya jitihada nyingi na kubwa zaidi kufikia jamii kama hii na watu wenye changamoto kama hii au watu ambao wamepitia mikasa mikubwa ya kimaisha. Unajua ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa. From one place to another place. Ili mradi tu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mambo yake yakawe sawa. Tutajua anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tupo naye sisi hapa Foxe TV. Kaka, mambo?
Poa brother.
Kwema?
Kwema kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani na mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka leo hii upo na sisi hapa kutueleza yale ambayo yapo katika moyo wako na yalikutokea katika maisha yako, katika mihangaiko ambayo umepigana hapa duniani.
Kwa majina yangu kabisa kamili naitwa Shedraki Shabani, hayo ndo majina yangu kabisa niliopewa na mzazi wangu.
Unazaliwa wapi? Na
Mimi ni mzaliwa hapa hapa tu Dar. Dar hii.
sasa tunataka tufahamu sasa, tuanze historia mzima sasa ya mambo ambayo yampitia mpaka leo hii upo na sisi hapa kushare kile kitu ambacho kipo kwenye moyo wako.
Story yangu labda kwa ufupi. Unajua vijana wengi tunakuwa tunatamani kupata utajiri. Unajua? Na mimi kwa miaka yangu labda nikwambie na miaka tu 20, umeona?
Miaka 20 sasa hivi.
Miaka 20. Na miaka 20. Kwa sababu tunakuwa na matarajio ya kupata mali bado wadogo, unajua? Tunapata mali bado wadogo, unajua? Sasa tunakuwa tunakutana na marafiki tofauti tofauti. Kuna rafiki yangu nimekutana naye akaambia kama unataka utajiri twende kwa mganga bana. Akanishawishi kweli, tukaenda kwa mganga. Kufika pale mganga akatupa masharti. Lakini sharti nilopewa bwana ni tembee na dada yangu.
Mganga alikuwa ni wapi na ulitokea hapa? Yaani safari ilikuwaje? Tunataka tuanze, yani tujue hiyo safari kutoka hapa mpaka kwa mganga, hapo then hayo masharti yalikuwa kwa vipi?
Safari mimi kwamba mimi nilipelekwa tu na huyo, ile sehemu sijui vizuri. Mimi nilipelekwa na huyo rafiki yangu, siwezi kumtaja. Nilipelekwa na huyo rafiki yangu, tukafika kweli pale kwa mganga, ndo masharti nilopewa nitembee na dada yangu kabisa, ambaye dada yangu mzazi wa tumbo moja. Unaona? Na mganga aliniambia yani nikitembea na dada yangu yani ni tufanye zile sehemu zote mbele na nyuma. Umeona? Kwa hiyo ndo masharti nilopewa.
Mbele na nyuma. Na ilikuwaje sasa? Tunataka yani tuambie kitu chote ambacho kilitokea mpaka ukalipopewa masharti na wewe ukaamua uchukue uamuzi gani? Yaani hivyo vitu vyote.
Baada mimi kupewa masharti magumu, yani hata wewe mwenyewe unaona ni magumu. Lakini kwa sababu na ule kwamba rafiki yangu aliniambia kwamba nikishindwa kufanya hivyo atatokea madhara nini? Madhara mazito, yani matatizo mazito kati yangu mimi na yeye. So ilikuwa wakati mgumu sana kutekeleza, na nikarudi nyumbani nikajaribu kumwambia dada yangu. Umeona, dada akawa anaona kama chizi sasa, unajua? Akaona chizi. Nikawa kila nikijaribu kumlazimisha, kumwambia hivi, kumuelekeza, dada akawa haelewi. Lakini nikamfuata rafiki yangu akaniambia hapo cha kufanya turudi nini kwa mganga tena. Kwa hiyo tukarudi kwa mganga. Mganga tulivyorudi nikamuelezea hali yote, akaniambia, akanipa dawa ambayo ile dawa ilikuwa kama kumshawishi dada yangu. Na kweli tulivyorudi nyumbani akaniambia niwe namwekea kwenye chakula.
Tunataka tufahamu ulikuwa unamwambiaje dada yako ile mpaka akawa anagoma kipindi kile mara ya kwanza unaenda unamshawishi?
Nilikuwa namwambia tu kama wasichana wengine kwamba dada, mimi nakupenda. Siku ya kwanza akawa anasema sawa, na mimi mdogo wangu nakupenda pia. Akawa anachukulia kama kitu cha kawaida ile kumwambia mtu nampenda ndugu yako. Lakini nikawa namletea nani msisitizo, sometimes naingia ndani kwake namtegea katoka kuoga ile na mimi naingia. Umeona? Atapiga makelele nini na nini. Maana sisi yani tunaishi na baba ambaye baba sasa hivi katuacha, mama alishaondokaga kitambo, ashafariki. Tunaishi na baba ambaye baba yeye naye ndo mlevi mlevi, ana mambo yake. Sometimes arudi nyumbani, tupo wawili tu nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kila nikijaribu jaribu hivyo akawa ananikatalia, ndo tukarudi kwa mganga. Akanipa dawa ya kumshawishi.
Kwa hiyo dada alikuwa anajua kabisa wewe unamtaka kimapenzi sasa, sio ile kumtaka tu kama ndugu.
Kwa sababu mimi nilikuwa najitahidi kumtegea ile muda akitoka chooni, ameenda ameshamaliza kuoga ameenda, na mimi ndo naingia sasa. Akawa anajua kabisa kwamba nipo siku moja nishai kumforce kabisa akakataa. Ndo jambo hilo nikabidi nikamwambia rafiki yangu bwana, hili jambo linashindikana. Yeye ndo akatoa ushauri wa turudi kwa mganga.
Yule rafiki yako alikuwa amefanikiwa labda mpaka na wewe ukashawishika kwenda huko, au na yeye naye ndo alikuwa anatekeleza na anafuatilia masharti yake?
Huyo rafiki yangu yeye amefanikiwa kidogo. Yeye amefanikiwa kwa sababu yeye naye ana sadaka zake alizotoa, kwamba yeye alikuwa ananiambia mbona mimi nimemtoa mamangu wewe ushindwe tu kulala na dada yako. Wewe ananiambia kati yangu mimi na wewe nani mwenye masharti mazito. Sasa iko nacho ndio kinanifanya mimi yani nisichoke kufanya hilo sharti.
Yeye amemtoa mama yake.
Yeye amemtoa mamake mzazi kabisa.
Amemuua. Twende sasa, baada ya kumwambia kwamba umeshindwa kumapproach dada,
Akatoa ushauri kwamba tunabidi turudi kwa mganga. Akasema mimi mganga wangu namwaminia. Mwenyewe anapenda kumuita mtaalamu wake. Kwa hiyo tukaenda kule, tulipoenda mganga akatusikiliza, akatupa dawa. Tukarudi. Tuliporudi ndo akaniambia yani masharti ya ile dawa kwamba niwe namtilia dada yangu kwenye chakula. Umeona? Kwa hiyo nikawa namtilia dada yangu kwenye chakula. Mwisho wa siku ikawa rahisi tu. Dada akawa sana ananifuata mwenyewe. Umeona? Ila najutia kwa sasa hivi.
chakula anapika yeye, lakini akikiandaa kabla akijaliwa wewe umeshaweka dawa.
Yaani akishapika ile mimi nakuwa naika dawa, au akiacha labda kaenda kuchukua kitu fulani, mimi nakuja naekea dawa kabisa ile nilopewa, ili niweze kutimiza masharti yangu ya mganga. Kwa hiyo ikawa hivyo kwamba nikatumia ile dawa na dawa haikuchelewa kufanya kazi. Ndani ya siku 3 tu dada akawa sasa yeye mwenyewe ananitamani. Unaona? Kwa hiyo tukaja kufanya kweli kama mganga alivyosema. Nikaweza kufanya na dada yangu mbele na nyuma kama nilivyosema hapo awali. Ndugu mwandishi.
Baada sasa ya dada yako kutaka mwenyewe na wewe kuona kweli hii dawa imefanya kazi na dada amekuja.
Baada ya kufanya vile kwamba nikaona tayari nishatimiza nini masharti. Kwa hiyo tukabidi turudi tena kwa mganga. Tumerudi kwa mganga, akasema sawa, amefanya vizuri. Nikamwambia sasa kuhusu mafanikio itakuwaje? Akasema mafanikio huwa yanakuja taratibu taratibu, kwa hiyo wewe subiri tu yatakuja.
Lakini baada ya hapo sasa mafanikio taratibu taratibu yanakuja. Tunataka tujue, yani mimi nitakuuliza maswali. Tunataka tu tuambie mimi kwenye swali tu, kwenye doubt yote mimi nitakuuliza. Sawa kijana? Nataka tufahamu baada sasa kuona sasa umeshafanikiwa, unaanza kutembea naye dada yako kimapenzi. Tena unapita sehemu ambayo kwa hata kustahili. Mradi tu ufanyikishe hayo masharti. Tunataka tujue.
Kwa hiyo baada ya kuweza kufanikisha ile swala na dada yangu, tukabidi turudi tena kwa mganga. Mganga akasema safi, nimefanikisha. Akasema mimi nina nyota nzuri, umeona? Akanipa tu sharti pale kwamba tunapotoka tusiongee na mtu yoyote, hata rafiki yangu nisizungumze naye. Hapo tulikuwa tunatoka Morogoro, maana hiyo sehemu yenyewe ni Morogoro ndani ndani. Kwa hiyo tulikuwa private car ya yule rafiki yangu, umeona?
Kwa hiyo tukapanda gari, kweli nikafanikiwa, sikumuongelesha kitu chochote rafiki yangu mpaka tukafika. Umeona? Nikafika, akanifikisha mpaka nyumbani pale. Kweli baada ya mwezi tu nikaanza kuona mafanikio. Na mimi nikaanza kuona mafanikio. Kweli nikaweza na mimi kupata nyumba nzuri, japokuwa watu walikuwa wananishangaa, kupata nyumba nzuri, gari nzuri nikawa napata. Japokuwa ndugu zingine nao wakawa wanashangaa. Sasa ilipoelekea kwamba mganga akanipa tena sharti lingine.
Kazi gani ambayo ulikuwa unaifanya mpaka au ndugu na ushangaa na utajiri ukaanza kupata baada ya mwezi mmoja mambo yanaanza kubadilika, nyumba mzuri, gari?
Mimi niliweza kupata hela hizo hela za mizimu. Nilipopata hizo hela za mizimu nikaweza kufungua maduka ya hardware haya. Maduka ya hardware mengi tu, Mikocheni nikafungua, Magomeni kule nikafungua na maduka kama 7 hivi. Kwa hiyo nikaweza kununua ndani ya mwezi nikaweza kupata nyumba, nikanunua nyumba, nikanunua na gari langu zuri, japokuwa watu walikuwa wanashangaa amewezaje kufanya hivi kijana mdogo. Umeona? Sasa mganga tuliporudi tena, maana tulikuwa tunaenda kwa mganga ndani ya ikifika mwezi lazima tuende tena tukaongee naye. Akasema ili nyota iendelee kung'aa zaidi kwamba niweze kumuoa kabisa dada yangu, nisiweze kutembea na msichana yoyote. Hapo afu ujue kabisa mimi nina pesa, afu shati kama hilo gumu sasa niweze kumuoa dada yangu, jamii itanichukuliaje? Maana ile lingine tumefanya kama siri siri. Kitendo kile tumefanya kama siri. Sasa unapotaka kumuoa dada yako ndugu atakuchukuliaje? Lakini nilipomfuata mganga, nilipomwambia hivyo mganga kwamba ndugu atanichukuliaje, akasema au swala la ndugu, yani wewe usiwaze kwamba ikitokea kipinganizi yoyote ndugu yote akawa anagoma tunaweza tukamuondoa. Umeona? Akaniambia mbona hata baba yako kamuondoa mama yako. Sasa mimi nikabidi sasa nishangae kwa babangu tena kamuondoa mama yangu, nikamili nimuulize mganga. Akasema hey, baba yako naye zile mali zake ni nini? Za ushirikina, mama yako kafa. Akaniambia mama yako kafa tangu wewe upo mdogo sana. Nikamwambia ah, kweli mimi nilikuwa mdogo sana. Baba yako ndo kamuondoa mama yako mpaka sasa hivi mnaishi kwenye katika nyumba nzuri kama vile. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hivi nachoona kwamba bora tu nimtoe ndugu yangu ili mimi niendelee, ndugu zangu wengine ili mimi niendelee kuwa na nini? Na maisha mazuri, ndugu mwandishi.
Yaani unaona sasa hivi ndo unaona ufanye hicho au umeshajutia hilo swala, umeshindwa? Yaani mimi bado sijaelewa.
Pia pale mganga akaweza kusema kwamba hata babangu mimi alimuoa nani? Alimuoa mama yangu. Na akaendelea kusema kwamba yani mimi nina damu ya yani siwezi kupata utajiri, yani mimi utajiri wangu lazima uwe nini? Kishirikina. Ndio naweza nikapata pesa. Kwa hiyo na mimi ni ushirikina siwezi nikaacha. Lakini mganga alinipa sharti lingine, yani nisiweze kuoa mwanamke mwingine au nisifanye mapenzi na mwanamke mwingine zaidi ya dada yangu. Umeona? Iliniwia ugumu sana. Iliniwia ugumu sana. Umeona? Nikamwambia kwamba mganga, itakuwaje sasa kwamba ndugu zangu labda akifahamu swala hili nataka kwenda kufanya. Akasema yani kwamba yoyote atakayekizana na hilo swala utataka kufanya tunamuondoa. Mimi hilo ilinitia ugumu sana kufanya hilo swala, umeona? Kwa hiyo nikarudi nyumbani huku nikijifikiria kwamba naweza kweli nikamuoa dadangu, na mimi kumbuka kuna wasichana wengine wazuri unaona barabarani wana shape, alafu mganga anakuambia utembee tu na dada yako usitembee na mwanamke mwingine. Umeona? Na kama kasema yani kitu chochote anaweza kufanya hata kuondoa ndugu zangu wengine watakuwa wanapinga. Na mimi yani uwe na utajiri tu afu ndugu hata ndugu hauna nini, umebaki tu na dada yako, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mimi nikawa nashindwa. Ni kila siku ninavyozidi kwenda ninachelewa kufanya hiko kitu, utajiri nao ukaanza kushuka fulani. Nakumbuka hata duka langu la Mikocheni kule niliposema liliweza kuungua tu ghafla. Sijajua kisa nini limeweza kuungua. Na pia kuna kipindi ulisikia kama Ilala iliungua. Pale tena nilikuwa na kibanda changu cha hardware nacho pale kiliungua pia. Umeona? Kwa hiyo kila siku ninavyozidi kwenda nazidi kufilisika.
Kwa hiyo kadri siku unavyozidi kwenda unazidi kufilisika. Sasa tunataka tufahamu baada ya kuona unashindwa hayo masharti na baada ya kuambiwa labda baba ndo alisababisha labda kifo cha mama kipindi nipo mdogo, na wewe una damu ya hiyo Ya hiyo roho, yani kwamba upo nayo kwamba pesa zenu nyewe lazima mpate kwa njia hizo, familia yenu. Ehe. Baada ya kuambia hivyo ulichukua jukumu gani, labda umfikishie labda taarifa baba ilikuwa hivi na hivi, au umshirikishe kwamba baba mimi nimefanya jambo hili na hili?
Baada kuambiwa vile na mganga kwamba na mimi kujijua kama mimi yani pesa zangu lazima nizipate kwa njia ya ushirikina. Sikuweza kumwambia baba yani. Unaona? Siweza kumwambia baba kwamba yani nimfokee sijui kwa sababu gani amemuua mama au nini. Mimi niona tu labda baba alivyofanya kwake, naye alikuwa anatafuta nini? Utajiri. Kwa hiyo alichokifanya yeye kwa kipindi hicho aliona ipo sahihi. Na siwezi nikamwambia eti baba kwa nini umemuua mama, nianze kumfokea namna gani vipi? Kwa sababu kila mtu anatafuta ili apate. Na huenda baba asingefanya hivyo, sisi sasa hivi tusingekuwa maisha ya utajiri kama ilivyokuwa hapo nyumbani. Umeona? Japokuwa kwa nyumbani kuna utajiri, lakini kwa sababu sisi damu zetu sisi ni nini? Yani inabidi tu damu zetu sisi ni za ushirikina, pesa zetu sisi za ushirikina. Kwa hiyo na mimi nikaona njia ya kutafuta pesa iwe tu hivyo.
Yaani ukajikuta tu unatamani kwenda huko ili upate pesa.
Nikajikuta tu mimi mwenyewe nilikuwa najikuta tu na mimi niende huko ili nipate pesa na kwamba nilishindwa tu nafikaje. Kwa hiyo alipotokea rafiki yangu aliweza kunipeleka kama hivyo, ndio tukaenda tukafanya hayo yote hapo kama nilivyokuhadisia.
Ina maana kama wewe damu yako ni hivyo, ina maana baba asingefanya hivyo, mama angekuwepo na wewe ungeenda kwa mganga, labda mganga akakwambia labda umtoe mama yako, ina maana ungefanya hivyo kama unaona ni sahihi baba kufanya hivyo.
Ningefanya mimi kumtoa mama kwa sababu rafiki yangu kaweza, na kama unavyoona na maisha mazuri. Umeona, rafiki yangu ana maisha mazuri, tukaweza kumtoa mama yake. Na hata kama nisiposema nisimtoe mama, kifo unajua kimeumba. Mwisho wa siku mama atakufa tu na mtoto ataendelea kuwa nini? Maskini. Kwa hiyo ningetoa tu, so hivyo.
Kijana miaka ngapi?
Na miaka 20.
20, miaka 20, lakini kwamba ulikuwa tayari kwa sharti lolote kwamba mama hata kifa ni sawa.
Mimi nilikuwa tayari kwa sababu unavyosema hata usimtoe mtu, umeona? Usimtoe mtu labda atakuja mwisho wa siku atakuja kufa tu. Umeona? Atakuja kufa, kwa hiyo utakuwa utabaki tu kuwa maskini.
Unafikiri ni sharti gani labda ingekuwa ni rahisi kwako? Kwa mfano mwenzako amepewa sharti la kwamba amuue tu mama yake na mpaka sasa hivi yupo kwenye utajiri wake kama hivyo unavyosema. Mimi simfahamu na watu hapa labda mfahamu kwa sababu umeshindwa kutaja hilo jina. Unahisi ungepewa sharti kama lile kwa dada yako, kwa sababu wewe umeshindwa kwa sababu unabidi umuoe, ungepewa sharti kama lile kwa dada yako kwamba ndio umuoe, au ungechagua labda masharti mawili umepewa kwamba labda umuoe dada yako au utembee naye kama hivyo, kwako lingekuwa ni sharti gani nyepesi?
Yaani kwangu mimi lingekuwa sheti jepesi kufanyaje kutembea naye, kwa sababu niliweza kutembea naye. Kwa sasa hivi mimi ninachokiona tu bora tu niue kuliko yani kutotembea na msichana yoyote, kwa sababu mimi nina pesa sasa hivi, japokuwa naanza kufilisika, lakini japokuwa bado nina pesa. Kwa hiyo sheti inakuwa mimi gumu sasa hivi, yani nisitembee na mwanamke yoyote, bora niue hata watu watatu, akiwemo na dada yangu huyo, au niue hata watu wanne, tuwe kafara, maana tunakuwa tunatoa kafara. Umeona, niue watu kuliko sheti hilo, unakuwa mtu uenjoy na pesa zako.
Makubwa haya ambayo nasikia hapa sasa hivi. Hii Foxe TV na unajua nini hard movement, lakini vingine vinakuwa vinapitiliza. Yaani mtu yupo tayari. Hivi kwa mfano sasa dada mpaka sasa hivi yupo
Dada mpaka sasa hivi
hai na baba yuko hai.
baba yupo hai.
Baba alishajua na dada alishajua.
Kwamba
Ulishafanya hivyo kwamba na yule pesa alizopata mwanangu labda ni kwa sababu ya hivi vitu,
kwa baba bado hajajua nahisi. Lakini baba naye ni mshirikina tu, kwa sababu yeye naye si amemtoa mama kama hapo mganga alivyosema. Dada naye hajajua, dada anajua tu ni mafanikio. Ndio nao mdogo wake nilopata, mdogo wake bado mdogo. Unajua bado ni kijana mdogo afu nina pesa nyingi. Umeona? Kwa hiyo wanajua tu ni mafanikio.
na bado unaendelea kutembea naye.
Dada yangu bado anaendelea kutembea naye. Bado anaendelea kutembea naye. Yaani tunavyoishi sasa hivi, yani sio kama ule udada na kaka, kama wapenzi. Maana nimemchukua tumehama pale nyumbani, naishi naye nyumbani kwangu mimi.
Ni ugumu ndio unakuja pale kwenye kuoa kabisa.
Ugumu unakuja hapo kwenye kuoa, yani nisitembee. Bora hata mganga angesema kwamba oa lakini tembea na wasichana wengine, labda ingekuwa rahisi. Maana alisema kwamba nikioa ndugu yote ataleta upinzani au kupinga hilo swala, tunaweza tukamuondoa. Umeona? Ingekuwa rahisi, lakini ugumu unapokuja kwamba nisitembee na mwanamke yote, nimuoe yeye tu dadangu. Ugumu unapojia hapo. Bora mtu niue tu nijue kitu kimoja kuliko kutotembea na msichana. Na kwa hela zangu sifanyaje? Sizitumii vizuri.
Unatamani upate hizo hela uzitumie vizuri, utembee na mwanamke yote yule unamtamani.
Mwanamke yote namtamani, hela zangu ndo nitaona nazitumia vizuri. Hata wewe ungekuwa kama mimi, umeona? Ungetamani, yani ukipata pesa mwanamke wote atatamani utembee naye. Sasa ukipewa sharti kama nilopewa mimi, hata wewe kwako itakuwa gumu.
Ni dini gani wewe?
Mimi Muislamu.
Islam. Ushai yani kwenda labda msikitini baada ya kufanya hivi vitu vyote unaendaga? Kumuomba Mungu?
Mungu hujua unamuomba sehemu yoyote. Mungu unamuomba sehemu yoyote. Naendaga. Naendaga.
Unamuomba. Wewe unaenda kumuomba nini?
Anamuomba kama wewe unapoenda msikitini kuomba, Muislamu Kristo. Wewe Muislamu Kristo. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaenda na mimi namuomba shida zangu zingine. Umeona? Azidi kunisimamia katika vitu.
Au unaendaga kuomba ili labda Mungu akusamehe dhambi zako labda unazofanya hapa duniani?
Yaani kikawaida kwamba wote tunaomba ili Mungu atusamee dhambi zetu. Umeona? Kwa hiyo na mimi naombaga Mungu anisamee dhambi zangu, dhambi zingine anisamee hivyo.
Okay. Kwa mfano sasa baba sasa hakijua sasa hivi na nadhani atajua na atasikia. Umechukua uamuzi gani mpaka umeamua kuja kuongea hapa live kabisa? Yaani umewaza nini mpaka kuja kuongea live kwamba bwana mimi ni hivi na hivi na hiki kitu ndio kinanikwamisha. Ndugu wanaleta kipingamizi katika ndoa hii. Sababu wewe umemchukua tu dada kuishi naye lakini bado hujachukua uamuzi wa kwenda kuoa.
Yaani kwa baba akijua alitomshtua sana, kwa sababu kama yeye mwenyewe anajua kama si damu yetu nini kupata fedha zetu zote tufuate kwa ushirikina, kwa sababu yeye mwenyewe hapo awali aliweza kumtoa mama yangu. Umeona? Mimi nilichoamua kwa sasa hivi, ndio maana mpaka nimekuja hapa nyie mnanioji, nilichoamua kwa sasa hivi kwamba naenda kufanya kweli. Yaani watu tu wajue, ndugu zangu wengine wajue kwamba naenda kumuoa dada yangu. Na kama ndugu yoyote akijaribu kuweka labda pingamizi, akajifanya kupinga tendo, yani kitu nataka kufanya mimi. Hapo awali nilikwambia kwamba mganga akasema atadili na mtu yoyote ambaye ataleta, yani ndugu yoyote ambaye ataleta pingamizi kwamba kusema swala haliwezekani. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndicho kitu nilichoamua mimi kwa sasa hivi.
Hivi hili swala lina muda gani kwako? Tokea umeanza kulichukua uamuzi wa kwenda huko kwa waganga na mpaka sasa hivi upo hapa?
Mwaka mmoja kwa sasa hivi. Mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja kuna mafanikio tofauti ambayo umeyafanya na amepungua.
Ndani ya mwaka mmoja amepungua. Mara baada ya kutimiza masharti ndani ya mwezi mmoja tu nikaweza kupata maduka yao ya hardware kama nilivyosema. Nikaenda, lakini ulifika mwezi wa ngapi pale sijui, ndio maduka yangu mawili yakaweza, moja likaungua kule Mikocheni na lingine hapo Ilala.
Hapa tupo na tajiri.
Hapa mpo na tajiri.
Kwa nini umeamua kujieleza kabisa kwamba mimi ni tajiri na utajiri wangu mimi hutokana na hivi? Watu watajiuliza na kwa nini sasa unaamua kabisa kwamba unajua sawa umesema kwamba umeamua ili mambo yawe wazi kabisa, wajue kabisa una. Kwa hiyo kuna upendo ndani yako kwa dada yako au ni kutamani tu na unafanya vile ili utekeleze tu utajiri basi pesa?
Kwa sasa hivi kabisa tunapendana kweli, ndio maana nimeenda nataka nichukue maamuzi kabisa ya kwenda kumuoa. Na jambo hili sijui la uchawi sijui nini, sio geni hata kwako, sio geni, watu wengi wanafahamu mambo. Umeona, watu wengi wanafahamu. Na hapo awali nilikwambia kwamba si damu yetu ni nini, fedha zetu sisi ni za ushirikina, lazima yaani tunazipatia huko. Kwa hivyo yani lazima watu watambue kwamba hivyo, na hata unaposikia sijui Freemason sio jambo geni kwamba kulisikia kama utajiri unapatikana katika mazingira fulani, sio jambo geni. Ndio maana siogopi kujitangaza wala siogopi kusema.
Sema hapo Freemason, ushawahi kufikiria labda kwenda Freemason?
Nitafikiria, naweza nikaingia, kwa sababu kama huko nishakwambia hivi swala ina Utajiri wangu unashuka shuka. Kwa hiyo nitafuatilia kule vipi itakuwaje, naweza nako nikaingia.
Bwana, mimi ndio leo ndo mara ya kwanza nakutana na mtu wa design hii kwamba kila kitu wewe kwake ni yes na kukubali kwa kile kitu ambacho anakifanya, na anaamini katika hiki kwamba ndo pesa zipo. Hawaamini katika Mungu labda kwamba bwana basi nifanye kwa jasho langu haya mambo bwana niache niliyakosea nimrudie Mwenyezi Mungu.
Unasikia hata maneno wanasema Mungu anakuambia jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo sasa hivi mimi najisaidia, Mungu atanisaidia. Yeah.
Okay, mwambie basi mke wako hapa sasa hivi labda. Wakati unakuja hapa kueleza haya, ulishamwambia kwamba unataka ufanye kitu fulani na fulani, nataka nifanye interview kuongea kitu hiki jamii ijue labda?
Nilimwambia na yeye nikimwambia, ambaye sasa namfahamu kama dadangu. Nilimwambia lakini sisi tunaitana wapenzi. Nilimwambia sasa hivi nataka hatua kabisa nije kukuoa. Yeye kwake hana kipingamizi. Hana kipingamizi na nimekuja naye, gari nimelipaki hapo nimekuja naye. Na yeye anafahamu kama nimekuja kufanya kanisa, amenisindikiza yeye mwenyewe. Anafahamu. Hivi karibuni hapa naweza tukafunga ndoa.
Haya bwana. Haya basi, kumbe shemeji yetu, mimi basi sasa hivi niite shemeji bwana, sio dada tena. Shemeji yetu umekuja naye, basi itabidi tumuone hapa, labda tumuulize naye mawili matatu kutokana naye, au haelewi kitu chochote kuhusiana na mambo ya uganga ulioenda kufanya.
Anaelewa, lakini kwa sasa hivi hilo swala haliwezekani. Ikifika muda mtakuja naye hapa, naye mta mmoja atawaelezea kila kitu. Kwa sasa hivi muda bado kidogo.
Sawa. Haya, baba pia namwambia nini sasa baba? Tunataka maneno mawili matatu kutokana na baba. Mimi bado sielewi hii familia ni aina gani, kwamba baba alimtoa mama mdogo mwanae mtoto wake anamchukua dada yake.
Kwa babangu sio kwamba sitoacha kumpenda labda kwa sababu yeye alipambana, ndio maana mpaka akaweza kunilea mimi, akaweza kumlea na dada yangu ambaye sasa hivi ndo naenda kufunga naye ndoa, mke wangu. Kwa hiyo cha kumwambia tu babangu mimi bado nampenda hivyo,
Bariki hiyo ndoa.
abariki tu. Na kama hapo awali alivyosema, akishindwa kubariki mganga kama alivyosema hapo nyuma kwamba anaweza mtu yote ataleta kipangamizi anamuondoa. Na mimi kwangu sio swala kumuondoa mtu, akipinga mganga amuondoe.
Haya bwana, sina mengi ya kuuliza, ila tunataka tu tufahamu, tutajua kinachoendelea kwenye hili swala na huyo mwanamke wako tujue baadaye itakuwa vipi na swala la ndoa inakuwaje na familia ipo vipi. Tutafuatilia. Sisi huwaga tuachage jambo, tukiamua kulishikilia jambo basi tunalishikilia kiurefu na upana zaidi ili tulijue. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe hapa Foxe TV, na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, ili upate matukio yote ambayo tunayaweka hapa. Kuna matukio mengi sana ambayo tunaweka hapa. Kuna watu wanapitia mambo mengi sana katika jamii zetu. Kuna watu wanaumwa, wenye changamoto, wenye shida. Mnaweza mkasaidia na kutatua matatizo yao hapa hapa.